Ndugu zetu wanarudi kutoka kazini. Simu ya jamaa yetu inaita na msichana akauliza ni nani anapiga. Alipogundua kuwa ni babu anapiga simu hakuweza kuijibu kwa sababu bibi na babu wamegombana kinoma. Baadaye jamaa yetu akaamua tu kupokea simu na kisha akaweka loudspeaker kwa makusudi. Alimuuliza, babu, vipi unapiga unataka kuifahamu hali ya bibi? Babu akajibu kuwa sina muda huo. Bibi akawa amesikia, akafuata na akasema mimi naendelea vizuri sasa. Mwisho akaingia kwenye ugomvi. Bibi akakasirika akaamua kukata simu yenyewe. Jamaa akabaki ameangaliana na mke wake wamechoka. Baadaye msichana na hofu, bibi na babu wasije wakaachana wakapeana talaka. Lakini jamaa akasema kuwa babu hawezi kuishi bila bibi wewe. Kisha akamwambia mke wake, wewe utashuhudia, tutajionea mwenyewe. Kisha mwanamke akasimama na kukaa kwenye mapaja ya mume wake na akamuuliza, nini kitatokea kama tukigombana kwa siku za baadaye? Jamaa akasema, kugombana kunaweza kukaharibu mahusiano yetu, lakini kama litatokea tatizo lolote, basi tutawasiliana mapema. Msichana akauliza, vipi kama mimi nikikataa kutatua tatizo hilo? Jamaa hakusema lolote, akamkisi tu. Lakini paka wao alikuwa karibu pembeni, akamwambia usituchungulie. Siku iliyofuata babu akaja kwa wajukuu wake, lakini bibi akafunga mlango kwa hasira na akamwambia mjukuu wake, kulikuwa na ombaomba hapo, nimemfukuza. Babu akawa anapiga kelele nje ili mjukuu aje afungue mlango. Msichana akafungua mlango mara moja. Babu akaingia ndani na kumuuliza bibi, kwa nini umefunga mlango? Kisha wawili hao wakaanza kugombana tena. Msichana alikuwa na haraka ya kutoka, akashindwa afanye nini juu yao. Akajaribu kuwashawishi watulie. Baadaye babu akamwona yule paka pembeni yake. Kwa furaha alitaka kumlisha yule paka, lakini bibi hakumruhusu kufanya hivyo. Wawili hao wakaanza kugombana tena kwa sababu ya paka. Mwanamke akawa hana la kufanya, ikabidi amwambie mume wake aje asaidie. Alilinganisha ugomvi huo kama ni wa nchi mbili zinapigana. Bibi akawa anamtuhumu babu kuwa alimlazimisha mjukuu wake kufanya kazi katika upasuaji wa moyo, ili hali mjukuu alikuwa anataka kufanya kazi katika kitengo cha watoto. Mwisho wa siku jamaa yetu akawa amefanikiwa kurudi nyumbani. Babu akasema alitamani mjukuu wake awe daktari bingwa wa upasuaji wa moyo. Baadaye jamaa yetu akawa amefanikisha kustopisha ugomvi na akamsindikiza babu nyumbani. Kabla hajaondoka, babu akamuuliza kama alimchukia kwa kuto kumruhusu kufanya kazi katika idara ya watoto. Jamaa akamwambia ingia ndani na upumzike mapema babu. Aliporudi nyumbani alimkuta mke wake amelala. Alimsogelea na kumgusa, lakini mwisho wa siku mke wake aliamka. Mke wake akamuuliza, kwa nini ulikuwa unapenda kufanya kazi katika idara ya watoto? Jamaa akamfikiria mtoto mdogo alikutana naye kazini. Msichana huyo akasema, natamani ningekuwa daktari mzuri wa watoto ili niweze kuwasaidia watoto wengi wagonjwa kama mimi. Baadaye jamaa akakubali na kuweka ahadi kufanya hivyo. Lakini alipomtazama yule mtoto akiondoka, ndipo aliamua kuwa angekuwa daktari bora wa watoto siku moja. Hata hivyo, babu yake alipinga vikali wazo hilo, na hiyo ndo sababu inayofanya babu na bibi kugombana mpaka leo. Baadaye mwanamke akamtia moyo mume wake kuwa afanye anachokipenda zaidi. Akamkumbatia na kumwambia afuate ndoto zake na atakuwa upande wake siku zote.